Mkoani Arusha tunaelezwa kuwa watu wenye ulemavu wametakiwa kutumia fursa zilizopo kujiletea maendeleo ikiwemo mikopo inayotolewa na serikali kutokana na mapato ya ndani yanayotokana na halmashauri nchini. Mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro ametoa kauli hiyo jijini Arusha katika kikao cha kuwaelimisha watu wenye ulemavu namna ya kutumia fursa ya mikopo ya 2% inayotarajiwa kutolewa na jiji la Arusha kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka mkoani Arusha ametutumia taarifa zaidi.
Kumsikiliza mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro ambaye amewaelimisha namna ya kutumia mikopo. Mkuu wa wilaya Gabriel Daqarro amewahakikishia watu wenye ulemavu kuwa serikali inawatambua na ndio maana hutenga fedha kwa ajili ya mikopo.
Kwenye zile 10% za mapato ya ndani, asilimia ngapi? 2% zitakwenda kwa walemavu. Kwa hiyo serikali imeshasikia ombi lenu, yani kilio chenu cha muda mrefu, na hili kundi kweli kwenye jamii lilikuwa linasahaulika, ili muone mwisho wa siku namna gani walemavu serikali yenu imeweza kuwathamini na kuwapa hiyo fursa adimu ambayo.
Afisa ya maendeleo ya jamii jiji la Arusha Janet Masasi amesema mikopo hiyo itaanza kutolewa mwaka huu wa fedha, ambapo zaidi ya watu wenye ulemavu 300 mkoani Arusha watanufaika.
Kwa sababu kwa halmashauri ya jiji la Arusha imejiwekea kabisa utaratibu kwamba kila robo tunatoa mikopo. Kwa maana hiyo, kwa mwaka huu wa fedha 2017/18 tutatoa hiyo mikopo, tutatoa kwa vikundi vya wanawake, tutatoa vikundi vya vijana, lakini pia 2% tutatoa kwa wenzetu walemavu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa watu wenye ulemavu jiji la Arusha Saidi Kabende ameishukuru serikali kwa kutoa fursa hiyo ya mikopo kwao.
Serikali inatupenda, kwa hiyo na sisi tunaomba serikali tuipende, na sisi tuwe bega kwa bega na serikali. Tunaandaliwa kupata 2%, lakini mimi niombe tu, hata kama tukipata 2% tuitumie inavyotakiwa.
Baadhi ya watu wenye ulemavu wameiomba serikali kuhakikisha mikopo hiyo inatolewa kwa usawa.
Kweli hilo swala la mkopo tungeweza tu tusaidiwe jamani, kwa sababu mimi mwenyewe hapa na mtoto na anasoma. Saa zingine unakuta yani nakosa hata yani ile hata hela ya daftari kumnunulia daftari.
Naomba kama inawezekana, sio kwa sababu mtu fulani hawezi kufanya biashara aachwe, hapana. Atakuwa na msaidizi anayeweza kusimama badala yake, tuweze kusaidiana wote kwa pamoja.
Watu wenye ulemavu jijini Arusha wamelipiwa bima ya afya kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.